Mpenzi wa Connection TV habari, mimi ni Chionda wa Chionda na hizi ni habari kutoka Fact News and Details. Habari nzuri, habari zilizochambuliwa kwa umakini na habari za uhakika. Mimi ni Chionda wa Chionda. Wanasema ukweli unaozunguka picha ya ndege ya Marekani iliyoshushwa ambayo Marekani amekataa imeonyesha kwamba imetunguliwa na Teherani. Vita ya Marekani na Israeli na Irani vinaonyesha kutoheshimu sheria za kimataifa. Je, kuna uwezekano gani kwa Marekani kuanzisha operesheni ya kijeshi ya ardhini? Hili haliwezekani. Irani yathibitisha kifo cha kamanda wa jeshi la wanamaji IRGC. Habari kamili. Serikali ya Marekani na serikali ya Israeli wameendelea kukiuka masharti ya kivita. Wanapiga shule, wanapiga mahospitali, wanaua watoto wadogo. Sheria za kivita zinasema ya kwamba yanapigwa madango ya kijeshi na wala uruhusiwi kupiga infrastructure, miundombinu ambayo itasaidia wananchi. Kama unapiga bwawa la maji, ina maana wewe uko katika mauaji ya halaiki. Hivi ndivyo anavyofanya Marekani pamoja na ndugu zake Muisraeli. Wanabomoa maisha ya Wairani, wanabomoa madaraja, wanapiga silaha za sumu ili kuwashusha morali ya kimaisha wa Irani. Habari nyingine nasema kuna tiba ukikwama mwiba wa samaki unatolewa. Hii ni habari ya kidaktari. Madaktari wanaongea kwamba kuna dawa imetolewa ambayo ukinywa inakwenda kuutoa ule mwiba mzima au fanyiwe operation kama ilivyokuwa zamani. Sasa hivi dunia imeendelea katika teknolojia, lakini Afrika bado haijafika. Mwafrika akitaka huduma hii lazima atoe mabilioni ya dola, auze shamba lake, ajitoe utu wake, akubali kuwa mtumwa ili apate matibabu. Huku Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, anasema hatoshiriki katika kuzuia meli kupita katika mlango wa bahari wa Hormuz ambao Donald Trump juzi amesema ametuma majeshi yake kwenda kuzingira mlango bahari wa Hormuz ili meli zinazoruhusiwa na Irani kupita zisipite. Hii inaitwa tamaa. Hii ni tamaa ambayo inawafikisha pabaya. Pakistani wanaongea, wanasema Marekani ndio alofanya usitishaji wa vita ushindikane kwa sababu mapatano aliyofanya Donald Trump ya kwanza kabisa ya siku 14 za kusitisha vita yalikuwa mapatano ya uongo ili kujiandaa kuendelea kuifedhehesha Irani. Lakini Wairani wamesema walistukia mchezo huu mapema na wao hawakufuata dira, na wanasema Marekani haaminiki. Tuliwekeana mkataba wa kwanza mwaka jana wakatushambulia, mkataba wa pili wakatushambulia, watatu ukavunjwa ndani ya lisali moja, Israeli ikaendelea kuishambulia Lebanoni. Kwa hiyo Wamarekani hawaaminiki na Umoja wa Mataifa nao hauaminiki kwa sababu umeamua kuto kulaani mashambulizi ya Marekani kuua wanafunzi 176, Marekani kuua viongozi wa Irani, kwa sababu unapovamia taifa la mwenzako maana yake wewe ni mhalifu. Na ndio maana NATO wameamua kujitoa kumsaidia Marekani. Sheria ya NATO inasema mwanachama mwenzetu akishambuliwa na sisi tutamsaidia. Lakini sasa Marekani hakushambuliwa, yeye ndio alianzisha vita. Ndio maana Kansela Merz, waziri mkuu wa Ujerumani, amesema majeshi ya Marekani yaondoke Ujerumani. Wajapani wamesema majeshi ya Marekani yanafanya nini Japani? Marekani ana jeshi kubwa katika kisiwa cha Okinawa chenye wanajeshi 26,000 akiwa na zana zote za kivita, ni kama nchi kamili. Wajapani wamepata akili, wanajiuliza Marekani inafanya nini katika ardhi yetu akiwa na silaha nyingi pamoja na jeshi la uvamizi ndani ya ardhi yetu. Uchina inakuja kuwa mpatanishi mwingine baada ya Pakistani. Mgogoro huu toka uanze, alikuwa mpatanishi Omani, Omani akafeli.
Akawa mpatanishi Pakistani, Pakistani akafeli. Akawa mpatanishi Mturuki, Mturuki akafeli. Sasa mapatanishi yanakwenda moja kwa moja na kwa Mchina. Marekani ana wasiwasi na Mchina, anasema Mchina anamsaidia Mwirani stratejiki za kusoma makombora angani. Wanasema Mwirani alikuwa hana silaha za kutungua ndege stealth fighter. Hii ameitoa wapi? Wanasema makombora haya anayo pekee duniani ni Mchina, yanayofuata bomba la moshi la ndege hayafuati sauti. Yaani hata kama umeificha kombora hili linafuata mnuso wa moto, sio moshi, moto. Marekani ana mashaka na Uchina. Wakati huo huo, Mchina ameizunguka kisiwa cha Taiwani, na mkuu wa chama cha upinzani cha Kuomintang amewasili Beijing. Amesema yuko tayari Taiwani au zamani hiyo ikiitwa Formosa kurudi katika utawala wa China bara. Hii ni Connection TV, Facts and Details News. Mimi ni Chionda wa Chionda. Karibuni sana katika matangazo yetu, tembeleeni vituo vyetu kama TikTok, Instagram na YouTube, mtapata matangazo yetu. Ndugu watazamaji, burudani zipo, michezo pamoja na uchambuzi makini wa habari. Mimi ni Chionda wa Chionda na hii ni Connection TV habari. Asante.